Hajasema chochote kwamba kwa nini hakuonekana ukumbini pale.
Unahisi ataongea nini? Afu mama Kizimkazi kaongea, afu mashabiki wanapiga kelele. Hawezi kujibu. Mtu mwenye akili siku zote ajibu.
Lakini ulitamani kumuona Diamond anazungumza chochote baada ya kuulizwa kwamba kwa nini hayuko ukumbini?
Azungumze ili afaidike nini?
Yaani mashabiki wajue kwa nini Diamond hakuonekana.
Sio lazima kujibu kila swali. Muda mwingine ukimya pia ni jibu.
Ameonekana jana akiwa si wapi wapi.
Mtaka aonekane wapi chooni? Mtaka aonekane wapi chooni? Yaani mtaka aonekane huyo Diamond chooni?
Sasa nani kapata aibu hapa? Maana kuna aibu hapa. Nani ameumbuka kati ya yule ambaye hakwenda ukumbini ama yule ambaye alikuwepo pale?
Kwani vile Harmonize ya kwenda ukumbini kwa Diamond nani aliumbuka?
Nani kaumbuka hapo?
Nauliza na mimi, Harmonize wakati hajaenda kwenye ukumbi wa Diamond kwenda kufanya show ya Wasafi Festival, nani aliumbuka? Kama akumbuka mtu na hivyo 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 pia. Naongea hivyo mimi usawa, siongelee kwamba WCB au Konde Gang. Naongelea usawa. Dogo hakuenda na mimi sijaenda. Siku hizi ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Eh?
Mwaga mboga na mwaga ugali. Maisha hiyo afu.
Nani kamwaga ugali?
Kwani ambaye hajaenda nani? Harmonize kamwaga mboga, Diamond kamwaga ugali, kwamba wote tukose, hukuja na mimi siji.
We.
Kwa sababu bro, kuna kauli wahenga wanasema, ukienda kwenye msiba wa mwenzio na kwako tunakuja, lakini usipokuja kwa wenzio tunakuachia uzike mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize mnapomkompea na Diamond mnamuonea udogo, mnafanya tu bifu liendelee kuwa kubwa. Mwacheni Harmonize, mwacheni Diamond. Kila mtu ana nafasi yake.
Kwani Diamond na Harmonize nani anamhofia mwenzake ama nani anamkimbiza mwenzake kimziki?
Jamani, kwani baba wa muziki tunamjua? Kwani humjui babake Harmonize? Humjui?
Ili wa Chitoli au wa kwenye nini?
Utajijua mwenyewe kama Atandale. Utamjua mwenyewe kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavizungumza zaidi tu ukajisikia kuzungumza, ambao vitu vipo. Kuna vitu havijifichi brother. Dogo tu ni kwamba anapapalika kugombana na kakake, lakini anamjua kwa sababu hata mziki anaofanya yeye kautoa WCB, fitina anajua, na ndio maana mtoto naye aishi kiki kama WCB. Yani hawa, yani unapomzungumzia Harmonize unazungumzia WCB.
Ah, bwana Udemba.
Serious, unapomzungumzia Harmonize unazungumzia Wasafi kwa sababu technical zote za kimusic kazitoa pale. Tunatakiwa kuangalia background. Ndio maana dogo yeye mwenyewe muda mwingine anashindwa kusema maneno makali kwa sababu anajua alikotoka. Milioni 600 haisababishi Harmonize kugombana na Diamond.
Sasa kwani ngoja kwanza, kati ya Harmonize na Diamond nani bado ana dukuduku moyoni?
Hapo napoangalia huyu wa milioni 600 kwa sababu anasema nililipwa, nililipa, alafu bado hivi na hivi, sikulipishe vipi? Nimekupa ngoma kubwa, nimekupa mziki duniani ambao wewe ukienda unaenda kupata mamilioni.
Anazungumzia mwenye dukuduku hapa kati ya Diamond na Harmonize, nani ama yupi bado ana dukuduku moyoni?
Wote wana madukuduku.
Wote.
Yes, Diamond ana dukuduku kwamba udogo nimemtoa, alafu mwisho wa siku anakuja kunivimbia.
We
Alafu Harmonize anaambia mbona wakati natoka nataka kutoka ulinikatalia nilipa milioni 600. Sasa ulikuwa ndani ya mkataba, na tusisahau kwamba tunamlaumu Diamond alimlipisha hela, sio Diamond aliyemlipisha hela, ni management.
uongozi.
Uongozi, yule sio Diamond, uongozi. Na ndio maana unakuta pale hawezi kufanya Diamond yeye mwenyewe kitu, lazima kuna uongozi, sio unaelewa kitu. Kwa hawa watoto hawasisumbue vichwa, ila amekosea Bigi kuto kwenda kwenye issue ya dogo.
Bigi amekosea.
Yes, ilibidi aonyeshe ukubwa. Yaani kwa kawaida Diamond ni mkubwa, ilibidi aonyeshe kwamba dogo, mabifu yetu si na wewe, mimi sitaki bifu na wewe. Kwa pale angeonyesha, angeleta picha nzuri kwa sisi wenye akili, lakini kwa pumbavu asingeona picha nzuri. Yes.
Awali mashabiki hewa.
Mashabiki wao ambao wanatamani watu wagombane, lakini kwa kwetu sisi wenye akili zetu timamu ambao tunajua muziki ni nini, tunajua kwamba soko likoje, tunajua dunia ikoje, tungeona amefanya kitu cha msingi sana. Yes.
Sawa, kitendo cha Diamond kuto kuonekana pale Mlimani City kwa Harmonize kwamba baadhi ya mashabiki wataondoka kwake, watamwacha kabisa na kwenda kwa Harmonize.
Hawa kwa mashabiki hao walikuwa maandazi. Yaani ambao wataondoka eti kwa sababu Diamond hajakwenda kwa Harmonize, au mashabiki maandazi. Au maandazi hakuwa na mashabiki, hawatoe tu kabisa hata moyoni. Kwanza wewe kuwa shabiki yani, kwa sababu hakuna sababu. Kwani Harmonize ambapo hakuenda kwenye show za Diamond waliondoka mashabiki? Kuondoka. Nikurudishia swali. Huwezi kunijibu, hawakuondoka, alikuwepo. Kwa hiyo shabiki wa kweli eti au Simba isipoenda kucheza na Yanga, mimi niondoke Yanga au Simba? Wewe shabiki mandazi.
Sawa, nadhani uliona kauli ambayo Mheshimiwa Rais aliongea pale kwamba Harmonize wa miaka 5 sio huyu wa leo wa Disconnect.
Yeah, yes, ni kweli. Ni kweli, na tutegemee kwamba mtu unapofanya kazi nzuri unakuwa. Harmonize anafanya kazi nzuri, kwa kila siku anazidi kukua pia.